Kitu cha msingi hapa kwamba upendo sio hisia, kwamba sasa leo una feelings, una hisia kwamba unampenda mke wako, mume wako au nani, kwa hiyo upendo sio hisia. Upendo ni uchaguzi, ni swala la kuchagua. Mungu alichagua kutupenda sisi, hakusukumwa na hisia. Yaani pamoja na ubaya wetu, pamoja na hali tuliyokuwa nayo, alichagua kwamba mimi nawapenda hawa, na hiyo ikampelekea mpaka kufa msalabani. Sasa kama nilivyosema kwamba kupenda sio hisia, wanavyosema hizi feelings ni chemical reactions. Umeona umbo la mtu, feelings zikaja, umeona, ukasikia kumpenda. Baada ya muda tu zile feelings zikiondoka na umbo la huyo mtu likaharibika, husikii tena kumpenda. Umeona? Husikii tena kumpenda. Ndio maana mtu anaweza akachumbia leo na kesho akaacha, kwa sababu alisukumwa na nini? Alisukumwa na feelings. Ndio maana tunasema kwamba statement hii ni ngumu kidogo. Tunasema upendo haujengi ndoa wala kuleta furaha katika ndoa, kwa sababu kama nilivyokuambia, wote waliokuwa wanapendana wakati fulani, sasa hivi unaweza kuta wameachana. Lakini kinachojenga ndoa au mahusiano ni upendo unaowekwa katika matendo, ambayo huyu ndio tunaita sasa nini? Maarifa. Upendo ambao unakuwa applied, upendo ambao unawekwa katika matendo pale panapohitajika. Sasa kuna aina nyingi sana za upendo ambao unazungumzwa huku duniani, lakini upendo ambao unaweza ukaimarisha mahusiano ni upendo wa aina moja ambao unaitwa upendo wa agape. Ni upendo ambao ni wa kuchagua. Ni upendo ambao hauna masharti. Yani umeamua kupenda bila masharti. Umefanya uchaguzi wa kupenda, hujasukumwa na hisia. Sasa mumeo au mkeo au rafiki anaweza kukukosea. Atakuchukiza, atakukosea hata mara tatu, mara nne, mara ngapi, lakini unatakiwa kuchagua kumpenda, sio kufeel. Kwa sababu yale makosa yale aliyokukosea yanaondoa hisia za wewe kumpenda. Awe ni mdogo wako, awe ni jirani, awe ni rafiki, makosa aliyokufanyia yanaondoa hisia za kumpenda. Lakini kumbuka nimekwambia hatupendi kwa hisia, tunapenda kwa kuchagua. Kama Mungu angekuwa anapenda kwa hisia, asingetupenda sisi, kwa sababu tulimuumiza tayari hisia zake. Lakini alichagua, alifanya maamuzi kwamba pamoja na haya yote aliyofanya, mimi nimeamua kuwapenda, nimechagua kuwapenda. Kwa hiyo nataka nitoe heshima kwa watu wote waliokuwa kwenye mahusiano. Usimpende mwenzako kwa hisia, kwa sababu siku atakapokukosea hisia zitamalizika, zitaondoka, na hisia zikiondoka ule upendo unakuwa haupo. Kama ni ndoa inavunjika, kama ni urafiki unavunjika. Chagua kumpenda mkeo, chagua kumpenda mumeo, chagua kumpenda rafiki, chagua, lakini usitumie hisia, kwa sababu makosa au tofauti zile zinamaliza hisia. Hisia zikimalizika, hutasikia tena kumpenda. Kama hutasikia tena kumpenda, huwezi kudumisha mahusiano. Ndio maana kwenye Warumi sura ya 8 mstari wa 5 anasema, tangu tulipokuwa tungali wenye dhambi, Kristo aliamua, alichagua kufa, akionyesha pendo lake, akiapply upendo, akiapply maarifa, akiweka upendo katika matendo. Huu ndio upendo unaojenga mahusiano. Vinginevyo mnaweza mkapendana pendana kihisia leo, zikishatokea rabsha rabsha, kesho hampo.